Kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 7 mwezi ni wa 5 mwaka 2023, tunawakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za gazeti zote za Tanzania. Kama kawaida, tunaanza kulikamata gazeti la Mwananchi Jumapili safi Sunday Mei 7 mwaka 2023. Mfalme Charles atawazwa, haahidi kulinda imani zote. Habari kwa ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Polisi na DPP kuchunguza ni kutokana na madai kuhusisha ajali ya naibu waziri TAMISEMI. Uchunguzi kushirikisha ofisi ya Mkenda, mkuu wa serikali na wadau wengine wa haki jinai. Hospitali iliyodaiwa kutibiwa nayo yamulikwa. Habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti lako la Mwananchi. Gwiji la habari Tanzania Habari Leo na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele zinatuambia sababu 4 kuendelea vifo vya wajawazito zatajwa. UDOM polisi waibuka kifo cha mwanafunzi. Habari kwa ukurasa wa 4. Historia ya Nyerere kufunda uzalendo. Habari kwa ukurasa wa pili. UNICEF yataja matano kukabili utekelezaji ndoa za utotoni. Habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, naligeuza gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pujini bado alia na Dar es Salaam Yanga Africa. Ni kocha wa Singida Big Star analia na Dar es Salaam Yanga Africa baada ya kutoka kupigwa goli 2-0, akiwa wauaji Aziz Ki na Clement Mzize. Habari yao iko ukurasa wa 23. Zuchu, Daktari Tulia anatufundisha uongozi bora. Ni mwanamuziki wa Bongo Flava Zuchu akisema Daktari Tulia Ackson, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatufundisha uongozi. Ripoti uwanja wa Mkapa yaiva. Ni ripoti ya uwanja wa Mkapa kuzimika kwa taa, waziri alifukuza watu 7. Sasa unaambiwa ripoti yake imeiva. Habari kwa ukurasa wa 22. Azam FC Simba Sports Club Kuchele Mtwara ni katika kombe la Azam Federation. Simba Sports Club versus Azam wanalambalamba kutoka Chamanzi, ni nusu fainali inayochezwa huko Mtwara. Marumo Gallants waigwa ya Dar es Salaam Yanga Africa ni klabu ya Marumo Gallants kutoka South Africa, Afrika Kusini. Wenyewe wanasema safari ya Madiba, wanaigwa ya Dar es Salaam Yanga Africa. Nipashe na kwenda kulikamata kurasa za mbele, tunaambiwa daktari ya uawa kwa kukatwa mapanga na kuporwa pikipiki. Habari iko kurasa wa 3. Nipashe Jumapili ya tarehe 7 mwezi ni wa 5 mwaka 2023. Polisi mkemia DPP kuchunguza kifo cha mwanafunzi UDOM. Waziri ya waonya wanawake jeuri kujikweza kisa vyeo na kipato. Habari iko kurasa wa pili. Kimiti asimulia anguko la wanasiasa waliomzodoa aking'atuka ubunge. Habari kwa ukurasa wa pili. Katika michezo na burudani, Nipashe linatuambia Lampard atoa siri Chelsea ni kocha wa Chelsea baada ya kucheza mechi 10. Frank Lampard sasa atoboa siri. Habari yake iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Young Africa watacheza fainali Afrika, ni wanakwenda kukutana na Marumo Gallants kutoka Afrika ya Kusini. Simba Sports Club Azam FC mechi ya kisasi, makocha wafunguka wanaita kombe la F ili kupoza machungwa. Habari iko ukurasa wa 22. Gazeti la Mzalendo na kwenda kulikamata kurasa za mbele, tunaambiwa Daktari Hussein Mwinyi ajivunia kasi utekeleza ilani Zanzibar. Ni Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar Daktari Ali Mwinyi. Rais Samia ni kiboko. Habari iko kurasa wa 4 katika gazeti la Mzalendo. Majaliwa ataka elimu zaidi vijana wamjue baba wa taifa. Ni Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Tanzania, akitaka elimu zaidi itumike vijana wamjue hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Polisi yaingia Kizini kifo cha mwanafunzi Yudo ni sakata la ajali hiyo ya waziri kimhusisha waziri. Sasa polisi yaingia kazini kuchunguza kifo hicho. Habari kwa kurasa ni watatu. Naligeuza nyuma katika michezo na burudani, tunakutana na habari picha ikituonyesha hapo striker wa Simba Sports Club Jean Baleke. Ni Simba Sports Club versus Azam huko Mtwara. Marumo ya Sauzi itapotea kwa Mkapa, na habari picha ikituonyesha hapo kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Africa Nasri Nabi. Simba Azam ni kisasi kikali huko na pressure ni kali huko Mtwara. Tulia Marathon 2023 usipime huko Mbeya. Ni mashindano yanayodhaminiwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson. Kazi iendelee na kwenda kulikamata gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge Jumapili Mei 7 mwaka 2023. Hakuna jipya uwekaji wa vigingi fazi ya Serengeti. Habari yao iko ukurasani wa 3. Chukua gazeti lako ili uweze kupata habari hiyo. Mwigulu Nchemba wataka wabunge kuwa wapole uzwaji wa Isa Tanga Simenti. Ni waziri mwenye zamana huyo ni Mwigulu Nchemba akiwataka wabunge kuwa wapole uzwaji wa Isa za Tanga Cement. Tanzania kushiriki Volkani kutangaza utalii nchini Marekani. Habari yao iko kurasani wa 4. Na achana na kurasa za mbele za gazeti letu la Mwananchi, tunaligeuza nyuma katika michezo na burudani. Tuhuma za rushwa za Ulimboka na Kitumbo sasa zapelekwa TFF, na habari picha ikituonyesha mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club Ulimboka Mwakingwe Shabalala ni nafasi yetu pekee kutwaa taji msimu huu. Wachezaji Azam FC wapo tayari kuikabili Simba Sports Club katika uwanja wa Nangwanda. Sijaona huko Mtwara. Mwana Spoti ndio gazeti na kwenda kulikamata hapa. Acha kipigwe, Azam yapania kisasi, rekodi zaibeba Simba Sports Club. Na habari picha ikituonyesha hapo mtoto wa mfalme Prince Dube akiwa na Lianga Ayubu, huku kushuhudia kwangu namuona Clouds Chota Chama akiwaambia siwasikii, akiwa na striker wanaomtegemea kwa sasa Simba Sports Club Jean Baleke. Show ya Wasauzi inafia kwa Mkapa, na habari picha ikituonyesha hapo Mayele huyo striker wa Dar es Salaam ya Afrika akisema ubabe wa Simba na nusu ya Yanga. Bruno azungumzia usajili Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni tetesi za kumsajili midfielder anayekipiga katika timu ya Singida Big Star Brazil Bruno Gomes akihusishwa kutua katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Sunday News State to Titan crew News is on page 2. Royal Family Love Affair with Tanzania. The news is on page 3. Kwala Dry Port Construction 3 DLC official. The news is on page 2. Katika michezo Sunday Sport inatuambia let music play, Simba Sports Club versus Azam FC. Dar es Salaam Yanga Africa Puti Gallants Marumo under Magnifica. The news is on page 23. The Citizen ndo gazeti na kwenda kulikamata Sunday tarehe 7 hiyo ya mwezi wa 5 mwaka ni 2023. Tunaambiwa mixed feeling great King Charles 3 coronation. The news is on page 2. COVID-19 no longer global S emergency. The news is on page 5. Official talks to compare implementation of a project. The news is on page 2. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo Sunday, Jumapili njema kabisa ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023. Umepata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Kama kawaida, chini ya kitufe hapo chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena kesho muda kama huu mapema kabisa. Shukrani and goodbye.